Contact us now.
Yasiyoambukiza, yani NCDs, katika taifa letu, taifa zima. Kwa kipindi cha mwaka 2019 hadi 2023 kumekuwa na ongezeko la zaidi ya asilimia 14 ya idadi ya magonjwa yasiyoambukiza au wagonjwa wenye maradhi yasiyoambukiza wanaoonwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya nchini, ambapo idadi ya wagonjwa imeongezeka kutoka milioni 2 na milioni na laki sita mwaka 2019 hadi wagonjwa milioni 3 na laki moja mwaka jana 2023. Inakadiriwa kuwa magonjwa yasiyoambukiza yanachangia asilimia 33 ya vifo vyote vinavyotokea ndani ya nchi yetu. Hii ina maana kwamba wanapokufa watu watatu kwenye eneo moja, mgonjwa mmoja anakufa au kwa presha au kwa sukari au kwa mambo mengine yale magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo hii si sura njema, si taswira njema kwenye sekta yetu ya afya. Lakini magonjwa haya yanaepukika. Matibabu yake ni gharama kubwa, lakini yanaepukika. Baadhi ya magonjwa haya kama kisukari na matatizo ya shinikizo la damu au presha yanachangiwa sana na kutozingatia ulaji unaofaa, matumizi ya vilevi kupita kiasi na matumizi ya tumbaku. Nitoe rai tushirikiane kukabiliana na hali hii, kwani suala tunaloweza kuliepuka kupitia kubadilisha mtindo wa maisha, hususan kwa lishe inayofaa na kufanya mazoezi mara kwa mara, angalau nusu saa kila siku. Wewe jishughulishe tu, kama hutaki kwenda kwenye hayo maeneo ya mazoezi, hapo hapo nyumbani kwako wewe jishughulishe tu, jishughulishe mpaka utoke jasho. Punguza kula sukari nyingi, punguza hiki kama tunavyoambiwa, ili tupunguze maradhi haya, tupunguze vifo vitokanavyo na maradhi haya, lakini pia tushushe gharama za matibabu ndani ya taifa letu. Zile rasilimali ambazo tungezitumia kwenye maradhi haya ziende zikatumike sasa kufanya mambo mengine. Dawa ni kubadilisha mtindo wa maisha, kula, lakini pia mazoezi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimalizie kwa pongezi zangu za dhati kwa wote waliohusika na ujenzi wa mradi huu. Najua mmejitoa sana ili kuona mradi huu unakamilika. Nirejee pia pongezi kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Niwashukuru pia wadau wote wa maendeleo kwa kutunga mkono katika jitihada hizi. Pia ninawashukuru waandishi wa habari, mshereheshaji amekuwa mzuri au washereheshaji, nimemuona na Msaraka pia naye leo amekuwa mshereheshaji. Lakini niwashukuru pia mashehe wasoma dua, brass band waliotumbuiza na ngoma za Kibati, taarabu. Nakumbuka wakati wa marehemu Dr. Omar alikwenda kwenye function mchana, ikapigwa taarabu, akasema leo Pemba imebadilika, taarabu mchana. Kwa hiyo na leo Lumumba hapa taarabu mchana.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.